Yes, mtazamaji, tumerudi tena, tumepata watu wengine wa kupiga nao story ili kupata kujua maoni yao hasa kupitia game ya Member FC na Bana Ponga kutokea Dimoi. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh shwari.
Mzuku.
Ya konki.
Vipi hali?
Tulingwelo tupo sawa tu kama unavyotuona. Tunakaza kabisa.
Poa sana. Nafikiri nia na mazumuni ya mimi kuwasimamisha hapa ni kutaka kujua matokeo ya game. Of course nishajua mmeenda 0-0, lakini ningependa kujua maoni yenu kidogo kuhusiana na game ya leo. Kwanza kwa upande wako wewe kama mchezaji ambaye ulikuwemo kwenye uwanja, nilipenda nijue kwanza game uliona iliendaje kwa upande wako.
Game ilikuwa mzuri, sema refa alikuwa na nini? Changamoto, unajua refa alikuwa ni haeleweki, filimbi, tukapiga filimbi sound tazani pipi vile. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako unamlaumu refa?
Yeah, refa ndo alisababisha hayo yote yatokee.
Okay, poa. Wewe ni mchezaji na nafikiri mlikuwa mnajipanga vyema kwa kupambana na watu wa Bana Ponga. Labda kwa kuona matokeo kama haya ya kuja 0-0, kwa upande wako uliyapokeaje?
Vibaya kwa sababu sikuwa tegemea matokeo. Tulikuwa tuna tuchape 3 au 4.
Kweli?
Yeah. Ila useme fujo zao, Bana Ponga hawajui chochote. Wajiandaa, hii ni memba.
Bro, vipi kwa upande wako?
Kwa upande kwa kuhusu game, kwa niseme hongera kwa timu zote mbili. Na wajue kwamba mashabiki au wachezaji wote waliozurika game wa leo wajue kwamba kila game ina changamoto zake. Pia changamoto inaweza kuwa kwa wachezaji, inaweza kuwa kwa refa. Kwa hiyo kila mtu na vyake atakavyoona. Niseme kwamba kwa kweli game ya leo ilikuwa nguvu sana, sio kirahisi kwa sababu kila timu ilikuwa inapenda ushindi. Na gisi game ilivyoenda na ilivyomalizika kidogo kuko tofauti mkubwa sana. Yeah, lakini game hii ilikuwa game kubwa sana ya kuonesha, yani kila timu ilikuwa pende ichukue ushindi, yani oneshe, yani unajua tena. So kwa hiyo imetokea fujo kama unavyoona, watu hawajaenda mpaka sasa kwa sababu gani? Hiyo ndio ilitokea, lakini niseme tu hayo walicheza sawa, pia nawapatia hongera zao. Wenda next time tunaweza tukakutana tena, unaweza kuwa mwaka huu au mwaka kesho. Yeah.
Okay, poa. Kwa mchezo mlioona wa Bana Ponga na mchezo wenu, labda mkikutana mna tegemeo gani ya kuchukua ushindi au kuchukuliwa ushindi?
Tunawapiga. Wewe walionesha.
Kama ngapi?
Tukawakipona sasa tunafikisha 7. Wamecheza sana. 7. Haki ya Mungu hii. Vile hiki kiwanja. Hatuwezi kucheza kwa hivi viwanja vya majani, ndio shida.
Sasa kwa nini mmekuja huku?
Kiwanja ndio tulikuwa chezea kule, yani tuseme walikuwa kama na kikao kwenye kiwanja chao. Wakatambia eti tutapata kiwanja, ndio maana tulikuja hapo.
Okay, poa. Lakini pia nafikiri nilipiga story na moja kati ya watu wa Member FC wakaniambia kwamba hii ni game yenu kama ya sita hivi tokea hii wana member ianze. Kwa hiyo nafikiri waliniambia kwamba mmesha win game 5 mkapigwa moja na hii kaja draw. Labda mimi kwanza niwape hongera kwa hilo kwa sababu nyinyi bado ni timu.
Yeah.
Ya, okay, poa. Lakini sasa hivyo nafikiri mashabiki zenu tayari walikuwa wameshajichukulia ile nafasi ya kusema eti okay, timu yetu inafungaga. Sasa kwa leo draw imetokea hivi. Mna kitu gani labda cha kuambia mashabiki zenu kwa ajili ya mchezo wa leo?
Yote matokeo ya mpira. Kwenye mpira kuna matokeo mangapi? Matatu. Kufunga, kufungwa na kudraw. Sasa Mungu ametupangia haya, washukuru na wengine inahuzunisha hatukupangilia hivi. Ila watatusamea, ndio Mungu ameshapanga, hatuwezi pingua.
Kwako kaka.
Niseme tu kama alivyosema mwanangu Zonzi, sio kila game mpaka tuwini. Kuna unajua game ziko tofauti sana. Kwa hiyo hii ni matokeo, wakubali tu matokeo ndio hivyo, ila wasijali. Next game inayofuata tutawafurahisha vile vile. Wanajua kwamba sisi ndio member, sisi hatuwezi wakaangusha kweli.
Okay, sawa kaka, mimi nilipenda tu nijue machache hayo na nafikiri ni vizuri niwaachie muda mpumzike, najua mmechoka sana na game.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, ndio inaitwa gani? Inaitwa Moz Public TV.
TV.
Pia usisahau kufollow Member FC.
Member FC.
Unajua sisi ndio wanyama saa hizi.
Yeah. Wanyama, Wanyamwezi, sisahau.
Alafu wewe siangalie mbele, tunakuja member.
We Zonzi, au tui.
Haujui.
Au tui.
Poa poa.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.